Tulipokuwa ibadani, kuna mtumishi wa Bwana mmoja wetu aliuliza swali kuhusiana na kuzaliwa kwa Yesu Kristo, na anasema Biblia inasema Elizabeth alipotokewa na malaika Gabriel. Gabriel maana yake ni mjumbe, mjumbe wa Bwana. Malaika Gabriel anafanya kitengo kule mbinguni. Unajua kuna vitengo kama huku sisi mnaita nini? Mnaita nini? Wizara. Kwa hiyo ukimwona malaika Gabriel wewe unajua anafanya kazi wizara ya habari na mawasiliano. Jamani, haleluya. Ndio kazi yake, kuleta habari, kuleta taarifa. Kwa hiyo alipozungumza na Elizabeth, inaonekana ulikuwa mwezi wa 6, si ndio eh? Kwa hiyo hoja ikaja sasa, kama mwezi wa 6 pia Mariamu alipata taarifa kutoka kwa Gabriel kuhusu ujauzito wa Yesu Kristo, alafu ikaja Yesu Kristo akazaliwa mwezi wa 12, inakuwaje? Swali si ndio lilikuwa hivyo? Swali hili mimi nimewahi kujibu hapa hapa kanisani, lakini nimeona niwapeleke katika shule moja muhimu sana ya kuelewa mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijaja kujibu tena, lakini ukiangalia tu mtu anaweza kushika mimba mwezi wa 6 akazaa mwezi wa 12 na akazaa mtu kamili. Na ndio maana ajenda iliyoko duniani kote wanaobishania sio kuzaliwa kwa Yesu. Umeelewa eh? Kwa ukamilifu wake. Ajenda wanaobishania ni tarehe. Huku kwingine kote wanaelewa ni sawa. Jamani, haleluya. Sasa nataka nikupeni darasa kwanza ambalo litawapa uelewa kuhusiana na kalenda. Na nataka mahususi niwafundishe kuhusu kalenda ya Kiyahudi. Jamani, tuko pamoja mpaka hapo? Kabla sijaja kukupa majawabu ya hizo sentensi nyingine, hata hiyo tarehe 25 nitaweza kukupa maelezo tu baadaye ya msingi tu. Na ndio maana unaona dunia nzima wengi wanaobisha tarehe sio waamini Kristo. Umeelewa eh? Sio waamini nani? Hao ndio wanaobisha tarehe. Na kwa sababu pia saa nyingine hawajapata uelewa wa kutosha. Kwa hiyo ngoja tuanze darasa hili, kama Mungu atatusaidia tuweze kupiga hatua. Kalenda ya Kiyahudi ndo darasa. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa nini nimeona nizungumzie kalenda ya Kiyahudi? Kwa sababu unaposoma katika Biblia kuhusu mwezi unahitaji kuwa na uelewa mpana zaidi kuhusiana na hilo eneo, kwa sababu unaweza ukajikuta unaongea jambo ambalo aliko sawa sawa. Kwanza nianze kusema sentensi ifuatayo. Kalenda ya Kiyahudi inaanza kuhesabiwa tangu Adamu hadi leo. Tangu Adamu Tangu kuumbwa kwa Adamu hadi leo. Hilo ni jambo la ajabu peke yake. Kalenda hii imetumiwa na Wayahudi tangu Adamu mpaka lini? Hadi leo. Wayahudi peke yao sio tu kwamba walitumia kalenda hii, hadi Wababeli, watu wa Babeli na jamii mbalimbali za mashariki na mashariki ya kati walitumia kalenda hii, kalenda ya Kiyahudi. Msingi wa kalenda hii kwanza ulikuwa unategemea muandamo wa mwezi. Msingi wake, kalenda hii ya Kiyahudi ilikuwa inategemea muandamo wa mwezi. Muandamo wa mwezi. Katika Mwanzo sura ile ya 8 mstari wa 4, nataka kukupa maarifa ambayo nafikiri labda tangu uwe Mkristo hujaelewa. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 4. Biblia yako itakuwa inasoma hivi: mwezi wa 7, siku ya 17 ya mwezi. Mmefika? Safina ikatua juu ya mlima au juu ya milima ya nini? Ehe, maneno ninayotaka uyazingatie pale ni maneno gani? Mwezi wa 7, siku ya 10 na ngapi? Na 7 ya mwezi. Kwa hiyo kwa Kiswahili cha leo tungesemaje? Tarehe 17 mwezi wa ngapi? Ehe. Vizuri sana. Nataka hayo maneno myazingatie sana. Nataka nikupe shule muhimu sana. Nitarudia tena kwa msisitizo ufuatao. Tarehe za kalenda ya Kiyahudi hutegemea mwandamo wa mwezi. Very important your sentence. Tarehe za kalenda ya Kiyahudi hutegemea mwandamo wa mwezi. Hiyo nitaka uishike sana hiyo. Hata sikukuu zao zilifuata mwandamo wa mwezi na kuhesabu siku kadiri ya kuchomoza kwa mwezi kama vile Waislamu. Tarudia. Hata sikukuu zao zilifuata mwandamo wa mwezi na kuhesabu siku kadiri ya kuchomoza kwa mwezi kama Waislamu. Tofauti ndogo tu ya Wayahudi na Waislamu katika sikukuu kwa kuangalia mwezi. Tofauti ndogo tu ya Wayahudi na Waislamu Ni katika kuangalia nini jamani? Kuangalia mwezi. Ni kwamba Wayahudi wanajua siku ya kuchomoza mwezi. Wanaijua siku ya kuchomoza mwezi. Tuko pamoja? Sio lazima wauone mwezi, wanajua siku ambayo mwezi utachomoza. Ni tofauti na ndugu zetu Waislamu, wao mpaka wauone mwezi kwa macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni tofauti. Wao wanajua siku mwezi unachomoza kwa hesabu zao. Hawana haja ya kuuona kwa macho, hata kama hawajauona kwa macho, kwa hesabu zao huwa ni mwezi sawa sawa umetoka. Tofauti na ndugu zetu Waislamu, wao mpaka na huku kwetu walianza nyakati hizo kabla hawajanunuliwa nini lada ya kuangalia mwezi, walikuwa wanachukua mabeseni. Jinsi swaumu inavyoleta matatizo. Wanachukua mabeseni, wanatia, wanaangalia mwezi. Hamjawahi kuona hiyo kitu huku Dar es Salaam? Kwa hiyo tofauti hiyo ni ndogo tu. Hawa mpaka waone kwa macho, lakini hawa wamefanya hesabu zao, wanajua mwezi unachomoza lini. Bwana Yesu asifiwe sana. Vizuri sana. Mwezi ukichomoza ndo sikukuu. Umesikiaga mwezi ukitoka ndo tunafungua Waislamu hao sasa. Amen. Vizuri sana. Sasa nataka tupige hatua. Kwa Wayahudi kuna ukweli kwamba siku ambayo mwezi unapaswa kuchomoza ni lazima uchomoze tu, hata kama kwa macho hauonekani. Huo ni ukweli Wayahudi wanao. Nitarudia sentensi hiyo. Kwa Wayahudi kuna ukweli kwamba siku ambayo mwezi unapaswa kuchomoza ni lazima uchomoze tu, hata kama haujaonekana kwa macho. Kwa hiyo Wayahudi hutumia mahesabu tu kujua mwezi utachomoza lini. Umesikia sentensi hiyo? Wayahudi hutumia mahesabu tu kujua mwezi utachomoza lini. Wana mahesabu yao. Sasa miezi ya Kiyahudi ya mwaka wa kawaida ni miezi 12. Na mwaka usio wa kawaida ni miezi 13. Miezi ya Kiyahudi ya mwaka wa kawaida ni miezi 10 na ngapi? 12. Huu ni mwaka wa kawaida wa Kiyahudi. Na mwaka usio wa kawaida unakuwa na miezi mingapi? 13. Hiyo sentensi kwanza sina kuzibua masikio. Jamani, haleluya. Sasa inabidi nitoe ufafanuzi kwa nini kuna mwaka wa kawaida na kuna mwaka usio wa kawaida. Alright. Sawa jamaa?
Mwaka wa kawaida miezi 12. Mwaka usio wa kawaida miezi 10 na ngapi? 13. Kwanza, miezi ya kwanza ama kuna katika mwaka kuna miezi mingapi? Kwa mfano niende kwanza hapo. Na 12. Nisikize kwa makini. Kama kwa mwaka kuna miezi 12, kwa Wayahudi miezi 6 ya kwanza inakuwa na siku 29. Miezi 6 ina 29. Halafu miezi 6 ya mwisho ina siku 30. Kwa hiyo miezi 6 ya mwisho ina siku 30 kila mmoja. Miezi 6 ya kwanza ina siku 29 kila mmoja. Hiyo lugha nikikwambia, tukirudi kwenye kalenda yetu ya kawaida huku kwetu, tayari kuna tofauti kubwa, si ndio? Nyinyi kuna miezi siku 20 na ngapi? Na mwezi wa siku 28 huo ni mwaka mdogo, eh? Si ndio? Mwezi una siku 29 huo ni mwaka. Aliwafundisha nani? Eh? Jiografia, eh? Vizuri sana, tutafika pale. Kwa hiyo unaweza kuona sasa kwa nini sasa huku kwenu kuna 29, huku kwenu kuna 30, sijui kuna 28, kuna 31, wakati kule kwao kuna 29 miezi 6 na kuna 30 miezi 6. Hawana huo mchezo wa kwenu mlionao huku. Unaanza kupata idea. Ehe, twende tu. Twende tu, tutafika mahali pazuri. Nataka niwatajie miezi ya Kiyahudi majina yake. Alafu baadaye nitakuja nitawaeleza mwezi upi ni mwezi upi. Sawa? Twende kwenye majina yake. Shevati. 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 Mwezi unaofuata Adar. Adar. Mwezi unaofuata Nisan. Nisan kwa jina lingine unaitwa Habibu. Habibu. Habibu au Nisan. Sasa kwa Kiswahili, kwa huku kwetu ndio mwezi wa 4. Alafu kuna mwezi unaofuata unaitwa Riyal. L Y A R. Riyal. Lakini ni Riyal. L Y A R. Tuko pamoja? Mwezi unaofuata unaitwa Sivan. Sivan. Mwezi unaofuata unaitwa Tamuz. Tamuz ni T A M M U Z. T A M M U Z, Tamuzi. Mwezi unaofuata unaitwa Ev. A V. Mwezi unaofuata unaitwa Iluli. Iluli, E L U L. Iluli. Mwezi unaofuata unaitwa Heshvan. Heshvan. H E S H V A N. Mwezi unaofuata unaitwa Kishlev. Sasa si mnayataka haya sasa. Inaitwa Heshvan, ni H E S H V A N, Heshvan. Tayari? Unaofuata unaitwa Kishlev, ni K I S L E V. Na mwezi wa mwisho unaitwa Tevet. Tevet, T E V E T, Tevet. Na hiyo ndio sentensi yangu nimekuambia, miezi 6 ina siku 29 na miezi 6 ina siku 30. Bado mingapi? Hesabu. 10 na ngapi? 11. Nitakupa mwezi mmoja nimeuacha. Nitakupa huko mbele. Nitakuwa nimeusahau, nitakupa mbele, hamna shida. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye darasa. Sasa kitaalamu tunapata majira tofauti tofauti kwa mwaka mzima kwa tendo la dunia kujizungusha kwenye muhimili wake huku ikisogea na kulizunguka jua. Hiyo sentence mnaifahamu? Geography au? Aha. Mnasema hiyo miezi haijakamilika? Haijakamilika? Twende tusome, tuhesabu. Shevat, Adar, Nisan, Rial, Sivan, Tamuzi, Ev, Eliudi ama Elilui. Nimekupa niliacha Tishrei. Niliwapa Tishrei. Haya, Tishrei. T I S H R E I. Kidogo nishangae, mbona mimi kwa noti zangu iko kamili? Kwa sababu baada ya Ev inakuja Eluli, inakuja Tishrei. Hiyo ndio siku hapa eh? Eh? Haya, alafu kunakuja Heshvan, alafu nakuja Kishlev, alafu nakuja Tevet. Imekuwa ngapi hiyo? 12. Haya, sawa. Twende kazi. Kwa hiyo tumeanza mambo ya geography. Sentensi inayofuata inahusu geography tena. Sasa kitaalamu tunapata majira tofauti tofauti kwa mwaka mzima kwa tendo la dunia kujizungusha kwenye muhimili wake. Kwa tendo la dunia kujizungusha kwenye muhimili wake huku ikisogea Na kulizunguka nini jamani? Jua. Ndio wale wanasemaga Joshua akalisimamisha jua. Watu wa geography wanasema Joshua hakufanya hicho kitu kwa sababu jua halitembei. Kwa hiyo Joshua alisimamisha dunia, sio jua, kwa sababu dunia ndiyo inayojizungusha kwenye muhimili wake. Sisi tunaelewana hapo? Kwa hiyo mwinjilisti useme alisimamisha jua, hapana. Alisimamisha dunia, alisimamisha kitu kikubwa sana, na tutaona katika darasa. Haya, tuko pamoja mpaka hapo? Haya, ngoja nikupe figa hii. Dunia inalizunguka jua kwa muda wa siku 365, 360 na ngapi? Na tano, na masaa 6 na dakika 9 na sekunde 9 kwa mzunguko wa ndani. Tarudia zile hiyo. Dunia inalizunguka jua kwa muda wa siku 365 na masaa 6 dakika 9 na sekunde 9 kwa mzunguko wa ndani. Geography au? Huku au naenda haraka? Huku mzunguko wa nje ikizunguka kwa siku 365 na masaa 5 dakika 48 na sekunde 46. Geography hiyo sasa. Mzunguko wa nje ikizunguka kwa siku 365 na masaa 5 dakika 48 na sekunde 46. Kwa kifupi tunasema siku 365 na robo. Kwa kifupi, huo mzunguko wa nje inakuwa siku 365 na nini jamani? Na robo. Sasa kwa kuwa hakuna robo siku, wangapi mmewahi kuishi robo siku? Hamna hicho kitu eh? Lakini kwenye maandishi tunasoma. Sasa wewe nisikilize vizuri. Kwa kuwa hakuna robo siku, japokuwa hiyo robo tunaipata kwenye mzunguko, Wa nje, si ndio? Mnanielewa hapo eh? Mwaka una siku 365 tu. Sikiza sentensi ifuatayo. Mwaka una siku ngapi jamani? Kweli ama sio kweli? Eh? Kweli. Na kila baada ya miaka 4 siku moja inaongezwa ili kufidia mzunguko, majira yakae sawa na kuwa mwaka wenye siku 366. Umeona hesabu hiyo? Kila baada ya miaka 4, hivi robo zikiwa 4 unapata kitu kizima, sio? Kwa umeelewa hiyo hesabu? That's correct. Kwa hiyo kila baada ya miaka 4 siku moja inafanya nini? Inaongezeka ili kufidia mzunguko, majira yakae sawa na kuwa mwaka wenye siku 360 na ngapi? 66. Baada ya miaka mingapi hapo nimekwambia? 4. Sasa yani siku 365 huitwa mwaka mdogo. Siku 365 huitwa mwaka mdogo, na kila baada ya miaka 4 tunapata mwaka mkubwa kwa kuongeza siku ngapi? Moja. Kwa hiyo inakuwa siku 360 ngapi? 66. Jambo hili linafanywa kwenye kalenda yetu ili kubalansi majira. Jambo hili linafanywa kwenye kalenda yetu ili kubalansi majira, kitu kilichofanywa na Wayahudi kitambo sana. Yaani hili jambo lilifanywa na Wayahudi zamani sana, la kubalansi majira. Ukitazama kwenye kalenda ya Kiyahudi, nimekwambia kwa kuhesabu miezi 6 ya mwanzo inakuwa na siku 29. Miezi 6 inayofuata inakuwa na siku 30 kila mmoja. Utapata mwaka wa Kiyahudi, angalia maneno haya. Utapata mwaka wa Kiyahudi wenye siku 354. Siku 354 pekee kwa mwaka wa Kiyahudi. Jamani, haleluya. Vizuri sana. Ukilinganisha na utoshelevu wa dunia Kulizunguka jua, kalenda ya Kiyahudi inapungukiwa siku 11. Tarudia hiyo sentence. Ukilinganisha na utoshelevu wa dunia kulizunguka jua, kalenda ya Kiyahudi inapungukiwa siku 11 na robo. Ndizo zinazopungua siku 11 na robo. Kwa kuliona hilo, waliamua kwamba uongezwe mwezi mmoja wa 13. Kwa kuligundua hilo la siku 11 na robo zinazopungua, wakaamua waongeze uwe mwezi wa ngapi? Kuwe na mwezi wa ngapi? Wa 13. Na kutengeneza mwaka usio wa kawaida. Si nimewambia mwaka wa kawaida una miezi 10 na ngapi jamani? 12. Alafu kuna mwaka usio wa kawaida unakuwa na miezi mingapi? 13. Hapo ni kusema kwamba mwezi huu wa nyongeza unakuja kufanya kila majira ikae mahali pake. Huu mwezi wa 13 wa Kiyahudi. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Tarudia sentensi, nataka unifuate kwa makini. Hapo ni kusema kwamba mwezi huu wa nyongeza unakuja kufanya kila majira ikae mahali pake. Mwezi huu wa 13 unaongezwa, angalia hesabu hiyo, unaongezwa mara 7 ndani ya miaka 19. Unaongezwa mara 7 ndani ya miaka 10 na ngapi? 19. Hii ni kusema kwamba huongezeka kila baada ya miaka miwili. Mwezi unaongezeka kila baada ya miaka miwili. Tuko pamoja? Au miaka mitatu hivi. Kwa nini? Kwa sababu ukisema, angalia maelezo hayo, utaongezeka kila baada ya miezi miwili tu, utakuwa umeongezwa mara 5 ndani ya miaka 19. Kwa hiyo kuna wakati mara 2, kuna wakati mara ngapi? Mara 3. Na ukisema uongezeke mara 3 tu utakuwa umeongezeka mara 6. Umeona hesabu inavyosumbua? Kwa hiyo ndio maana lazima miaka miwili mara 2, miaka miwili mingine mara 3, ili kubalance ile hesabu yao. Mmenielewa mpaka hapo hesabu yenyewe? Haya. Twende tupige hatua. Ikiongezeka nimesema mara 3 mfululizo, itaongezeka mara 6 na itashindwa kubalance majira ya mwaka na siku za mbeleni. Kwa hiyo inabidi wanacheza hapo. Miaka miwili inaongezeka mara 2, miaka miwili inaongezeka mara 3.
Ndio wanavyobalance mwezi wao wa 10 na ngapi? Wa 13. Sasa ili majira ziwe sawa, ili walazimu Wayahudi kuongeza mwezi huu, nimesema mara 7 ndani ya miaka mingapi? 19. Hii miezi ya Kiyahudi ni miezi tofauti sana na miezi ya kalenda yetu ya Gregori. Kalenda yetu inaitwa kalenda ya Gregori. Kalenda yetu na ya Kiyahudi ni kalenda tofauti, na utaona tofauti yake itakavyokushangaza. Hii kalenda ya Gregori ndo kalenda yetu ambayo inatumika kwa sehemu kubwa duniani, lakini Wayahudi wana kalenda yao, ndio tunaidiscuss. Umenielewa eh? Ehe. Na ndio inayotumika lugha yao wapi? Kwenye Bible. Tuko pamoja? Okay. Haya. Tangu mwanzo wa kalenda hii miezi ilikuwa hivi. Nitakuwa nakusomea mwezi na kulinganishia yani jinsi inavyokuwa. Unajua, kwa mfano sisi tunasema mwezi wa 4. Tunafikiri mwezi wa 4 huku kwetu ndio mwezi wa 4 wapi? Kwa Wayahudi. Ndio tunavyofikiria. Yaani inakuja tu moja sense kwamba hata kwa Wayahudi ni mwezi wa 4. No. Hebu angalia hii, nitakuonyesha. Mwezi wa kwanza wa Kiyahudi unaitwa Tishrei. Tishrei ni mwezi wa kwanza wa Kiyahudi. Ni sawa na nini kwetu? Angalia maelezo hayo. Ni sawa na mwezi Septemba na Oktoba. Umesikia sentensi kwanza hiyo? Tishrei, mwezi wa kwanza wa Kiyahudi, ni sawa na kwetu kusema mwezi Septemba na Oktoba. Umeelewa hiyo kidogo? Twende kwanza nikuwekee hiyo shule kwanza uanze kusema, mwisho utasema aha. Umeona mwezi Januari wa Kiyahudi ni sawa sawa na mwezi gani wa Kitanzania? Septemba na Oktoba. Ndio maana nasema Yesu alikuwa na miezi 6. Wewe hatuongelei kalenda hii. Angalia kwanza kalenda yenyewe inavyokaa. Yaani kalenda ya Kiyahudi inachukua sisi miezi yetu miwili katikati. Yaani inachukua kuanzia tarehe 15 ya mwezi wako mmoja mpaka tarehe 15 ya mwezi mwingine wa pili. Hapo katikati ndio mwezi unaojitegemea. Umepata hiyo shule kwanza? Ngoja nikupe data hiyo kwanza. Mwezi wa pili unaitwa Heshvan. Heshvan ni mwezi wa pili wa Kiyahudi ambao ni sawasawa na Oktoba na Novemba huku kwetu. Oktoba na Novemba. Kwanza mpaka hapo sina kuonyesha dunia imegeuka. Heshvan ni mwezi wa pili wa Kiyahudi sawa na Oktoba na Novemba. Twende mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu unaitwa Kishlev ambao ni sawasawa na Novemba na Disemba. Hiyo kalenda ya mwanzo inavyokaa, eh?
Novemba na Disemba Kishlev. Mwezi wa nne unaitwa Tevet, mwezi wa Kiyahudi. Kwa nini nimeanza ground? Nimeanza ground, kuna mabadiliko pia Mungu alikuja kuyafanya kuhusu kalenda, utashangaa sana. Nimeanza kwenye msingi kwanza, eh? Yeah. Tevet ni Desemba na Januari. Huu ni mwezi wa tatu wa Kiyahudi ambao ni sawasawa na Desemba na Januari. Sawasawa ni mwezi wa nne wa kwetu ambao ni sawasawa na Desemba na Januari. Tevet. Shevat mwezi wa tano wa Kiyahudi ni sawasawa na Januari na Februari. Yanaenda hivi. Januari na Februari. Tayari mpaka hapo. Shevat ni mwezi wa tano wa Kiyahudi sawa na Januari na Februari. Ada. Ada ni mwezi wa sita wa Kiyahudi ni sawa na Februari na Machi. Ni sawa na Februari na nini? Na Machi. Mwezi wa sita wa Kiyahudi. Adar. Nisan mwezi wa saba wa Kiyahudi ni sawa na Machi na Aprili. Ni sawa na mwezi wa tatu na wa nne Nisan. Naam. Nimesema Nisan mwezi wa saba wa Kiyahudi ni sawa na Machi na Aprili. Tunaenda sawa? Haya. Iyar. Iyar mwezi wa nane wa Kiyahudi ni sawa na Aprili na Mei. Iyar ni sawa na Aprili na Mei. Sivan mwezi wa tisa wa Kiyahudi ni sawa na Mei na Juni. Sivan. Sivan ni mwezi wa tisa huo wa Kiyahudi. Huku kwetu ni Mei na Juni. Tamuz mwezi wa 10. Tamuzi ni mwezi wa 10 wa Kiyahudi ambao ni sawa na Juni na Julai. Alafu nakuja mwezi wa 11 unaitwa Ev. Ni sawa na Julai na August. Mwezi wa 12 unaitwa Eluli. Eluli mwezi wa 12 wa Kiyahudi ni sawa na August na Septemba. Mwezi wa 8 na wa 9. Umeona kalenda ilivyokuwa, eh? Umeona hiyo kalenda ya Kiyahudi? Hiyo ni kalenda ya Kiyahudi, utaratibu wao ulivyokuwa. Sasa sikiliza.
Utaratibu huu uliendelea hadi wana wa Israeli walipohama kutoka Misri kuelekea nchi ya ahadi. Sikiliza sentensi very important. Tarudia hiyo sentensi eh? Utaratibu huu uliendelea hadi wakati wana wa Israeli walipohama kutoka Misri kuelekea nchi ya ahadi. Hadi wakati walipofanya nini? Walipohama kutoka Misri kwenda Kanaani. Tuko pamoja? Haya. Sikia sentensi hiyo muhimu sana uisikilize. Miezi ilibaki na majina hayo hayo, lakini ilibadilishwa mtiririko na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo miezi ilibaki na majina yake yale yale, lakini mtiririko, umeona huo mtiririko tulioufuata huo? Ulikuja ukabadilishwa na Mungu mwenyewe. Lini? Wapi? Fungua Biblia yako. Kutoka sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa pili. Neno la Mungu linasema hivi. Ndio ujue Mungu alibadilisha, na najua hii idea hujawahi kuipata. Alibadilisha mtiririko wa miezi ya Kiyahudi kutoka sura ile ya 12 mstari ule wa kwanza hadi wa pili. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akawaambia. Akawaambiaje? Mstari wa pili. Tusome wote. Akawaambiaje? Hem, soma nena. Umeelewa hiyo terminology? Mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi wapi? Kwenu. Manake kunabadilishwa mtiririko wa miezi. Kwa hiyo badala labda kuwa mwezi wa 4, sasa utakuwa mwezi wa kwanza kwenu. Mnapata hiyo concept kwanza? Utakuwa mwezi wa kwanza wa mwaka wapi? Kwenu. Kwa hiyo mwezi ule ulibadilishwa kuwa mwezi Januari kwao. Mabadiliko yameanza eh? Andiko hili linaonyesha jinsi Mungu alivyopangua mtiririko wa namba tu na miezi ikabaki vile vile. Mwezi huu aliosema utakuwa wa kwanza kwao ni mwezi wa Nisan, lakini pia ni mwezi wa Abibu. Mwezi wa Nisan ama mwezi wa Abibu ni mwezi wa ngapi nimewambia? Wa 4. Mungu anawaambia nimebadilisha, huu utakuwa mwezi wa kwanza kwenu na utakuwa mwaka wa kwanza kwenu. Hebu angalia Kutoka 13. Kutoka 13 mstari wa 3 hadi wa 4.
Musa akawaambia hao watu, kumbukeni siku hii mliotoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, kwa kuwa Bwana aliwatoa mahali hapa kwa nguvu za mkono wake. Na usiliwe mkate uliochachwa. Ninyi mwatoka leo katika mwezi wa nani? Mwezi ni wa nani? Ehe. Habibu sio Muislamu. Mwezi wa 4. Walitoka mwezi wa ngapi jamani? Wa 4, ambao Mungu amegeuza mtiririko, umekuwa ni mwezi wa kwanza wapi? Kwao. Haya, twende Esta sura ya 3 mstari wa 7. Na nitabidi nije tena kwenye mpangilio. Hapa tumetoka kwenye ground yao, kwenye msingi wao, Mungu kaingilia kati kapangua. Kwa hiyo itabidi tena mimi nirudi kuja kuipangilia tena miezi upya baada ya Mungu kupangua. Miezi ikawa inasomekaje? Jamani, sawa? Haya. Esta 3:7 inaandikwa hivi: basi mwezi wa kwanza ndiyo mwezi wa nini? Kwa hiyo naamini mwaka umebadilika. Basi mwezi wa kwanza ndiyo mwezi wa nini? Mungu amebadilisha mtiririko. Kwa hiyo mwezi wa Nisan umekuwa mwezi wa kwanza. Si nasoma hivyo? Haya. Asante sana. Mwaka wa 12 wa mfalme Ahasuero wakapiga puri, yani kula mbele yake Haman, siku kwa siku na mwezi kwa mwezi, hata mwezi wa 12 ndiyo mwezi wa nini? Wa Adar. Muona mavita yalivyo change. Muona mamiezi yalivyo change. Mwezi wa Adar. Kwenye ile flow ya mwanzo, kwenye ile miezi nilikuwa nakupa, mwezi wa Adar ulikuwa ni mwezi wa ngapi? Hebu rudia nyuma uone. Adar. Adar ilikuwa February na March. Safari hii Adar imekuwa nini? Mwezi wa 12, maandiko yanasema, sio? Sasa unasema, huu mzunguko umefanyikaje? Kafanya Mungu. Alikuwa na maana gani? Tutajua kwenye darasa. Haya. Hapo wakati Mungu akiwatoa wana wa Israeli Misri, baada ya mwezi wa Nisan au Abibu, ambao ni mwezi wa 7 kwa mtiririko wa miezi, kalenda sasa ilibadilika ikawa inasomeka hivi. Naenda kwenye mabadiliko. Sawa? Haya, tunaanza. Mpaka utaelewa tu. Maana usije ukawa una mawazo ambayo sio mazuri katika miezi, ukawa unasema mwezi wa 4. Unafikiri mwezi wa 4 duniani kote ni mwezi wa 4 kwako, na duniani kote ni mwezi wa 4. Hivi mnajua wakati nyinyi huku kwenu ni mchana, kuna nchi nyingine ni usiku totoro. Ni usiku totoro kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, twende tuanze kazi. Angalia maelezo hayo. Sasa tunaanza Nisan. Nisan, mwezi wa kwanza wa Kiyahudi, ni sawa na March na Aprili. Nimeshabadilisha kalenda hiyo kumfuata Mungu. Si mnanielewa? Na ndio maana unaelewa Biblia ni kitabu cha taaluma, kinakuwa na ma technicality issues. Yani Nimesema hivi, Nisan mwezi wa kwanza wa Kiyahudi ni sawa na Aprili na Machi. Naenda polepole ili mtu hapa asilewe. Asilewe kwa mvinyo mpya bali ajazwe roho. Haya. Yaani kwa kifupi ni kama tunaenda kupata kalenda mpya yenye majina yale yale, ila kalenda ni mpya kutoka kwenye kalenda ile ya tangu Adamu. Mmenipata mpaka hapo eh? Ehe. Haya. Iyar mwezi wa pili wa Kiyahudi ni sawa na Aprili na Mei. Aprili na Mei. Sivan mwezi wa tatu wa Kiyahudi sawa na Mei na Juni. Sawa na Mei na Juni. Sivan ni mwezi wa tatu wa Kiyahudi sawa na Mei na Juni. Tamuzi mwezi wa nne wa Kiyahudi sawa na Juni na Julai. Tamuzi mwezi wa nne wa Kiyahudi sawa na Juni na Julai. Sawa, tuko pamoja mpaka hapo? Ev mwezi wa tano wa Kiyahudi ni sawa na Julai na Agosti. Eluli mwezi wa sita wa Kiyahudi ni sawa na Agosti na Septemba. Agosti na Septemba. Eluli ni mwezi wa sita wa nini jamani? Wa Kiyahudi ni sawa na nini jama? Aha. Haya, twende kazi. Tishrei mwezi wa saba wa Kiyahudi ni sawa na Septemba na Oktoba. Septemba na Oktoba ni sawa na Tishrei mwezi wa saba wa Kiyahudi. Heshvan mwezi wa nane wa Kiyahudi ni sawa na Oktoba na Novemba. Heshvan. Heshvan. Tunaenda Kishlev mwezi wa tisa wa Kiyahudi ni sawa na Novemba na Disemba. Kishlev ni sawa na Novemba na nini jamani? Na Disemba.
Tunakwenda Shevat, mwezi wa 11 wa Kiyahudi, ni sawa na Januari na Februari. Tumesoma katika Esther kuna Adar. Adar ni mwezi wa 12 wa Kiyahudi ambao ni sawa na Februari na March. Kwanza mpaka hapo umepata idea? Na nimeuka wa 11, nimesema Adar. Shevat. Shevat ni mwezi wa 11, si ndio? Shevat. Shevat ni mwezi wa ngapi? Wa 10 ni Tevet. Wa 10 ni Tevet. Wa 11 nimesema ni Shevat. Wa 12 nimesema ni Adar. Sawa? Haya, hamkukopi. Teveti ni sawa na Disemba na Januari. Tayari? Sasa kwa mabadiliko haya yalifanyika wakati wana wa Israeli wanatoka Misri. Hii ni kusema kuanzia hapo kurudi nyuma, Biblia ikisema mwezi wa kwanza inamaanisha Tishrei ambao unaanzia katikati ya Septemba na kuisha katikati ya Oktoba. Mmenielewa eh? Na kuanzia hapo hadi sasa ikisema mwezi wa kwanza inamaanisha Nisan au Abibu ambao unaanzia katikati ya Machi unaishia katikati ya Aprili. Kwanza hizo sentensi zinaeleweka sasa kwenu? Ngoja nitoe mfano. Fungua Biblia yako, Mambo ya Walawi 23 mstari wa 5. Mambo ya Walawi 23 mstari wa 5, na kutolea mfano, inaandikwa hivi: mwezi wa kwanza, siku ya 14 ya mwezi, wakati wa jioni, ni Pasaka ya Bwana. Umeona maandiko hayo? Eh? Haya. Kwa andiko hilo linaonyesha kwamba tarehe 14 ya mwezi wa kwanza ndiyo sikukuu ya Pasaka. Kweli ama sio kweli? Huo mwezi wa kwanza ni mwezi wa kwanza wa Kiyahudi. Tunanielewa? Huo mwezi wa kwanza ukija kwetu unakuwa mwezi wa ngapi? Angalia. Mwezi wa kwanza huo Tulisoma Mungu alivyobadilisha. Hatukusoma? Mungu akisema kuanzia leo huu mwezi wenu utakuwa mwezi wa kwanza. Mwezi gani huo? Nisan, Abibu. Mnanipata? Kwa hiyo unaanza kusoma hapa, unaona mwezi wa kwanza siku ya 14 ya mwezi wakati wa jioni ni Pasaka ya Bwana. Hiyo ni lini? Hiyo ni tarehe 14 mwezi wa 4 kwetu. Jamani, haleluya. Hiyo shule imeenda sawa. Sasa angalia. Mwezi huu wa kwanza sio Januari ya kwetu, ni Januari ya kwao, lakini Aprili ya kwetu. Shule inakuingia hiyo, eh? Kwa sababu kalenda inayotumika hapo ni kalenda sio ya Gregori, ni kalenda ya Kiyahudi. Ndio maana Wakristo hatusherekei Pasaka chini ya tarehe 22. Unanielewa hapo sasa? Hatusherekei. Wala haiwi March, wala haiwi zaidi ya Aprili 24. Pasaka haizidi Aprili 24. Inakuwa ina balance hapo kati. Unanipata sasa shule hiyo? Haya. Sasa inategemea, angalia jambo hilo. Mwaka huu ni mwaka wa kawaida au mwaka usio wa kawaida? Kuna story inasomwa sasa. Sifikiri muda wangu, ngoja nitie kwanza hapo break, nitakuja kuendelea. Maana nimeshawaweka madude hivi mpaka uwe mwanafunzi. Ukisoma katika kitabu nitafikiri cha Luka, hebu nisomeni ile story inaelezea mume wa Zakaria, mume wa Elizabeth. Kuna sentensi inaongelewa pale ni very important. Inaongelea zamu. Zamu, inaongelea zamu ya ukuhani wa Abia. Hebu tusome ni Luka ngapi? 5. Ni Luka 5 au ni Mathayo 5? Luka ngapi? Luka sura ya kwanza mstari wa 5. Hebu nisomee hiyo sentence. Twende tusome hapo. Mmefika? Au hamjapaona? Nataka mimi niongelee jambo moja. Nataka nitie break ila niwaache mahali fulani muhimu. Malaika Gabrieli alimtokea Zakaria. Hiyo story inasomwa wapi? Nisomeeni kuanzia mstari wa 5. Kuna mambo machache nataka niwape. Haya, twende. Break, break, break. Huyu kuhani anaitwa Zakaria. Kuna kitu wamekiattach pale. Wameattach zamu. Zamu ina jina. Alright. Zamu ya Abia. Zamu ya Abia katika kanuni ya zamu za makuhani za kila mwezi kuhudumia, wanakuambia huo ni mwezi wa ngapi, ila wanakuambia kupitia zamu ya Abia. Shule sasa hapo.
Wamebana pale zamu ya Abia. Kwa hiyo ili ujue huo ni mwezi wa ngapi exactly, lazima ujue Abia zamu yake kibiblia ilikuwa mwezi wa ngapi. Si mnanipata? Yaani nataka kwenda polepole, nataka niwaweke kitu muhimu mkipate. Zamu ya Abia. Kwa nini zamu? Zamu anakupa mwezi. Ngoja kwanza tuweke shule fulani. Ngoja kwanza tuweke shule fulani afu tuache ina hang. Tutakuja hapo. Tutarudi hapo. Nije nikuonyeshe zamu zilipangwa vipi. Zamu ya kwanza ilikuwa ya mwezi wa nani? Zamu ya Abia ilikuwa ya mwezi gani? Umenipata bwana? Kwa hiyo upate picha. Kwa sababu hata Yesu alichukua mimba, alichukuliwa mimba mwezi wa 6. Subiri tuje. Imetajwa zamu ya Abia, ngoja tuje hapo. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Sasa nataka niongee vitu vichache. Nataka uheng na zamu, very important. Kuhani huyu, ukuhani huu wa Abia ulikuwa unasimama mwezi wa ngapi? Ndio tutakuja kujua malaika Gabrieli alipoleta taarifa. Alipokuwa analeta taarifa, baada ya taarifa ndiyo mimba ilikuwepo, ama mimba imesha kuwepo ikaletwa taarifa. Twende shule hapo. Hivi hapa mshirika akiwa na mimba ya miezi 5, nikaja kukwambia Jose, tukakutana na Jose nikakusalimu, ukaulizia hali ya mshirika wangu yule mwenye mimba anaendeleaje, nikakupa taarifa, nikasema sasa hivi Dorisi ana mimba ya miezi, nikasema tu ana mimba. Unajua ni ya miezi mingapi? Mimba ni mimba ya mwezi mmoja hadi 9, inaitika jina gani? Mimba. Kweli ama sio kweli? Kwa hiyo kunahitaji kupata details kujua hii mimba ilikuwa ya miezi mingapi, ndo imeingia ama ina miezi ama iko mwishoni. Piga kelele, mimba ni mimba. Sasa naanza kuwapa idea. Kuna mtu anaanza kuelewa kumbe Mnakaa na mwalimu wa Bible school hamna habari. Sasa ngojeni niwaambie jambo lilikuwa linazungumzwa pale. Labda tusome mstari wa 5 ili nitie break kidogo. Twende tusome mstari wa sura ya kwanza mstari wa 5. Ndiyo. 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 Wazamu ya Abia. Angalia, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, Si ndio? Alafu ikawaje? Jina lake Elizabeth. Ikawaje? Tusome. Hawa wote wawili walikuwa ni wenye haki mbele za Mungu. Hiyo ni sentensi muhimu sana. Inakuonyesha hivi, Zakaria anatokea ukoo wa kikuhani. Ni aina gani ya ukoo wa kikuhani anatokea Zakaria? Wa zamu ya Abia. Akamuoa Elizabeth, anatokea ukoo wa kikuhani. Aina gani ya kuhani? Ukuhani wa Haruni. Kwa hiyo mtoto wa mchungaji wa TAG ameoa mtoto wa mchungaji wa TAG. Sasa tuko pamoja? Kwa hiyo kwenye level ya mambo ya kiroho wote wana ground sawa, wote wana hofu ya Mungu. Biblia inataka ujue hicho kitu. Wakawa na tatizo gani? Wakiendelea katika amri zote za Mungu na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto Maana Elizabeth alikuwa nani? Tasa. Ikawaje? Kwa hiyo hapo kuna matatizo mawili makubwa yamejitokeza. Kwanza, tatizo la kwanza, Elizabeth ni tasa. Alafu tatizo la pili linawahusu mume na mke, wote ni wazee sana. Okay, twende kazi. Ikawaje? Alipokuwa anafanya zamu ya ukuhani katika nini? Ehe. Kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani. Ehe. Kula ilimwangukia zamu yake. Ehe. Ndiyo. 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 Ehe. Ndiyo. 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 Nawe utakuwa na furaha na shangwe. Njoo tufanye hesabu. Tunafanya hivi kwenye daftari lako. Zekaria jumlisha Elizabeth sawa sawa Yohana. Pale kuna ujumbe mzito umeletwa na malaika, lakini umeletwa, inabidi kupata mafunuo ndio uelewe malaika anaongea nini. Tumesema Zekaria jumlisha Elizabeth sawa sawa nani? Yohana. Nimeongea nini? Zekaria maana yake Mungu ni Mungu wa ahadi. Elizabeth maana yake Mungu amekukumbuka. Jamani, haleluya. Ujumbe ni nini? Mungu ili akukumbuke lazima Zekaria amuoe Elizabeth. Mungu ili akukumbuke lazima ushike ahadi zake. Ukishika ahadi zake Mungu anakukumbuka. Mungu akikukumbuka anakupa Yohana. Yohana maana yake favor. Anakupa upendeleo. Mungu akikupa upendeleo ndio inakuwa furaha kuu. Kunakuwa furaha kwa watu wote. Watu wote huwa wana furaha wakikutana na mtu aliyekumbukwa na Bwana. Na mimi nataka kuhakikishia Bwana atakukumbuka 2026. Yaani hiyo ni kesho kutwa tu hapo Bwana atakukumbuka. Kutakuwa na furaha na shangwe katika jamii yote kwa ajili yako kwa jina la Bwana. Sasa tumesoma Gabrieli anasemaje pale? Malaika anayefanya kazi Wizara ya Habari na Mawasiliano ya mbinguni. Anamwambiaje Zekaria? Ehe. Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
Hebu sikiza sentensi hizo kwanza. Na mkeo atakuzalia nini? Mtoto mwanamume. Usipate wasiwasi mtumishi. Endelea na kazi. Mkeo atakuzalia mtoto mwanamume. Wow. Haya. Tutakuja hapo. Mshike mkono jirani yako mwambie tutakuja hapo. Concept ya mimba kwanza, ili ujue ina miezi mingapi lazima upate ufafanuzi. Si ndio? Ndio nasikia mtu anahubiri Yesu na Yohana wamezidiana miezi 6. Wewe mtumishi wa Bwana tulia kidogo. Tufanye hesabu. We usije ukachanganya madesa.